Amina. Basi tunashukuru Mungu sana wapendwa, Bwana awabariki sana. Karibuni kwenye sehemu ya tatu tunapoendelea kuangazia swala kuu ambalo linahusu uporaji wa mali ya kanisa ama fedha za kutumika kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni tukio la kushangaza ambalo limekuwa katika mitandao. Viongozi wa kanisa la SDA kule Coast wameweza kufumaniwa na watu watumishi wa Mungu, wametoa video za ajabu wakionyesha jinsi ambavyo mali ya kanisa imeporwa, pesa ambazo zinafaa kutumika kwa ajili ya kazi ya Mungu, na hivyo basi kazi ya Mungu katika eneo hilo limeweza kuathirika pakubwa, ilhali watu bado wanakaa wakisema ya kwamba sauti ya Mungu inatokana na conference hizo. Ni jambo la kushangaza, ni jambo la kuhuzunisha. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru tena, jina lako litukuzwe. Nafasi umetujalia tuendelee na kikao cha kuzungumzia maneno haya ya uzito. Bariki kila mmoja atakayefuatilia, mapenzi yako yatimizwe kupitia jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Amina.
Hii ni sehemu ya tatu, mtumishi.
Naam.
Sehemu ya kwanza tumeweka msingi, sehemu ya pili tumeonyesha video. Sasa sehemu ya tatu hii tunataka kuonyesha watu roho ya unabii inasemaje, Biblia inasemaje. Tuko mwaka wa 2022. Kumbuka Dada White aliishi 1915 kurudi nyuma. Roho ya unabii, wale waliishi kipindi hicho, pioneers waliishi kipindi chao. Kila kizazi kiko na ujumbe wa wakati wao. Sisi ambao ni Waadventista wa Sabato, kwanza ningependa kusema hivi katika kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 3, kama haujajua, Yesu anapokuja kwa wana wa Israeli hakukubalika na ujumbe aliyouleta. Ndio ninaona viongozi wa dini wanakataa chochote ambacho kinaweza kuwahamasisha watu waone kweli. Tunaambiwa katika roho ya nabii ya kwamba viongozi walipompinga Yesu, Yesu aligeukia watu wa kawaida. Nataka uweze kuona ya kwamba jambo la kushangaza linafanyika kwa sababu Yesu anaenda kuwachukua kina Petro, Yohana na wengine ili kwamba aweze kuandaa watu watakaopeana ujumbe, huku ukuhani unaendelea kujipiga kifua ya kwamba bado ni watu walioteuliwa na Mungu. Mtumishi, nisomee Yeremia hiyo 3.
Na ningependa tusome hii Yeremia 3 mstari wa 14 mpaka 15.
Sawa.
Rudini enyi watoto wangu, enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana.
Naam. Naam. Naam.
Maana mimi ni mume wenu, nami nitatwaa mtu mmoja wa mji mmoja na wawili wa jamaa mmoja, nami nitawaleta hata Sayuni. Sayuni nadhani mahali pa kuabudia katika nyumba. Sasa Mungu anachagua mmoja baada ya mwingi, hatuendi kama makundi.
Naam. Baada ya mwingine. Makundi. Naam.
Anasema nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
Amina.
Ni jambo nzito sana hilo.
Yaani Mungu anatoa unabii, anasema kuna kipindi kitafika, yeye ndiye atatoa wachungaji.
Yeye.
Kwa hivyo kuna wale walijichagua wakidhania Mungu, na watu wengi makanisani washiriki wanadhania ni Mungu amewachagua, lakini Mungu mwenyewe anasema kuna kipindi kinakuja, yeye mwenyewe atapeana.
Kuna wale walijichagua, si kweli.
Sasa swali linakuja, mwalimu wangu, hili swali kuu ambalo sasa limeangaziwa macho, watu wengi wanadhania kwamba conferences hizi ambazo zimeingia katika uporaji bado ni sauti ya Mungu. Tutawasaidiaje hawa wahubiri? Kwanza, kuna wale wanasema hivi, mimi kazi yangu ni kutoa na sitaki kujua imetumika aje. Kuna watu wako na hiyo dhana. Hebu nianzie pale kwanza.
Ehe.
Ukisoma katika Spirit of Prophecy ama Roho ya Unabii inasema katika 1888 Messages, Dada White amesema katika 1888 Materials page 1443, ukurasa wa 1443, paragraph yake ni paragraph ya ngapi hii? Hii ni paragraph ya kwanza nafikiri. Anasema hivi, sikiza vizuri. Anasema by exercising your own judgment, giving where you see there is need in any line of the work, you are putting out your money to the exchangers.
Nasema wakati tunapeana pesa zetu mahali ambapo tunaona iko sawa,
Iko sawa
hatujaibia Mungu mahali ambapo mawazo yetu inasema hapa iko sawa, wacha niweke pesa zangu hapa. Lakini hata ukiweka pesa zako hapo, maana si zako. Anasema hivi, while it is not your property that you are handling, mshiriki yoyote wa kanisa la Kiadventista wa Sabato sio mali yako. Unajua zaka sio mali yako, ndio dada White anasema. Yet kadhalika, ama ilhali, ama tunatumia lugha gani mwalimu wangu pale? Hata kama si mali yako, lakini you are made responsible for its wise investment. Ati Mungu anakuhesabia.
Accountability.
Wewe ndio unafaa kuwa accountable. Mimi nikiamua kupeleka pale, Mungu ataniuliza, mbona ulipeleka zaka yako pale na ulijua hapo kuna waporaji mfano, na ulionyeshwa ukajua kwa hakika kazi ya Mungu haiendelei hapo vile ambavyo Mungu amefanyeje, amekusudia.
Amefanya.
Namaliza akisema you are responsible for its wise investments, for its use or abuse. Mungu anakuuliza wewe uliyepeleka pale.
Unakuwa accountability.
Exactly. God does not lay upon you the burden of asking the conference or any council if you shall use means entrusted to you by God as you shall see it fit. Ati Mungu hajapatia conference ruhusa ya kukuuliza kama mshiriki, mbona unapeleka pesa kwenye self-sustaining ministry? Mbona una support independent ministry? Hawana ruhusa ya kukuuliza. Wewe ukiona katika roho nabii na Biblia na ukiona mazingira hapa kazi haifanyiki vile Mungu alikusudia, ni haki yako kupeleka mahali unaona kazi ya Mungu inafanyika. Mwalimu wangu.
Yaani mfano mzuri ni kwamba vile ambavyo nimezungumza kulingana na sisi tunapozungumza field ya Coast, watu wa hiyo field wote Kenya Coast Field hawafai kupeleka katika hiyo field pesa zao, hawafai kwa sababu tayari si umezungumza, kuna mtumishi amekuwa pale na ile eneo hali, yani ni unentered area.
Naam. Naam. Kenya Coast Field. Naam. Maana Kabisa.
Uislamu umekitiri kila kukicha mpaka makanisa inafungwa.
Naam.
Na kanisa liko pale, wale waumini wako pale, kila kukicha wanaambiwa toa, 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 lakini pesa zenyewe hazifanyi kazi ya Mungu, kazi imelala.
Naam. Naam.
Kwa hivyo na tena imetokea kwamba uporaji kumbe umeingia katika Kenya Coast Field.
Naam.
Uporaji umeingia kulingana na roho ya unabii, kulingana na Biblia, watu wa Kenya Coast Field hufai kudhubutu kupeleka zaka yako kwa waporaji. Wale ni matapeli tu wakawa. By the way, Kenya Coast Field haina tofauti na Kanyari. Haina kabisa kabisa.
Viongozi wale.
Viongozi sasa hawana tofauti, maana mtu ataendaje una sign cheki ya milioni 5, alafu unaleta document ya milioni 2 kwa watu, kwa washiriki, lakini kule kwenye benki ulichukua milioni 5, 3 zimeenda wapi?
Naam.
Naona accountability. Kwa hivyo wewe ambaye unatoa zile pesa ukipeleka pale katika Kenya Coast Field wenye wako pale, basi ujue kwamba unakosea, Mungu atakuuliza.
Naam. Naam.
Mungu atakuuliza. Maana kuna sehemu nyingi ambao watumishi wanafanya kazi, lakini hizo pesa zingepatikana, yani nakuambia makanisa mengi yangejifunguliwa na watu wangeangaziwa ukweli na ukweli kabisa.
Naam.
Jambo la pili pia,
Naam, mtumishi.
tulipokuwa tunaongea sehemu ya kwanza, kuna mtu akaja akaleta hoja zake. Akasema, unajua hata nyinyi kama mngepewa pesa hamungezungumza, mnazungumza kwa sababu mjapewa nini?
Pesa.
Kwa hivyo kumbe watu wanalipwa ili wanyamazie Sisi hatuko hapo rafiki.
dhambi.
Sisi hatuna haja ya kulipwa tunyamazie dhambi. Hatuna hapo kabisa. Na by then niliwahi zungumza na mchungaji mwingine, niliona kule sehemu za Coast ameweza kufungua shule. Sasa akawa na post kwenye mitandao. Nikaanza kumcaution, nikaanza kutafuta, kumbe ni biashara yake.
Oh.
Sasa kila alinijibu, aliniambia hata wewe unapiga kelele kwa sababu hujapata hizo pesa. Ukipata pesa bado utaingia tu kwa hii biashara. Oh, na ni mchungaji maarufu sana katika kanisa hili la Wasabato.
Ala.
Ni mchungaji maarufu sana.
Makubwa sana.
Anajulikana sana na anadili na mambo ya Uislamu.
Naam.
Sasa yani nilishangaa sana. Yani ananiambia live live. Wewe nakwambia unasema hivyo kwa sababu uko chini.
Siku utapata pesa uingie katika portion yetu, wewe hata utazungumza hizo vitu, utafanya tu vile sisi tunafanya.
Naam. Ala.
Nikashtuka sana, nikashtuka.
Kabisa.
Kwa hivyo usikubali pesa zikunyamazishe kwa ajili ya dhambi ambayo inaendelea. Hiyo sisi hatuko hapo. Kile kidogo ambacho tunajiwezesha tunapata, kile kidogo ambacho tunapata tunaridhika nacho, na kazi ya Mungu inaendelea. Kila kukicha ni kuonya watu, kuwafungua macho.
Amina. Sasa tunaona Roho Nabii inatushauri ya kwamba kila mshiriki mahali anatoa zaka na sadaka zake Mungu atamuuliza.
Naam.
Na tunaambiwa katika Roho Nabii ya kwamba kuna baadhi ya watu wanafaa kuwa supported na tithe money. Ni vile conferences hizi ubinafsi umeingia sana, hata watu wanaohubiri. Mfano kule Kenya Coast kuna wahubiri wengi ambao wanakufa maskini.
Wengi
Kuna rafiki yetu anaitwa Pastor Tei, yule mwenye alikuwa anahubiri sana wakati fulani,
Oh, baadaye by the way conference alipoanza kuhubiri ile injili ya kweli, wakamfuta ushirika, wakamsingizia vitu kadha wa kadha, akawekwa pembeni, yani kumnyamazisha
wakamfuta ushirika kabisa, na alikuwa anaweka standby goalkeeper pale Coast, ilikuwa inasimama vizuri, ujumbe ulikuwa unaendelea.
kabisa.
Watu kama hao wakawa wamenyamazishwa. Juzi nimempigia Pastor Tei kama miezi miwili iliyopita, tukawa tunazungumza naye, nikamuuliza mbona umetulia na hubiri, kwani hawa mabwana walikufanyeje? Nikamwambia sisi tunaendelea na kazi ya Mungu. Sasa pale Coast kazi iliyoko ni kubwa, lakini balaa sasa, tatizo, watu wameingiza pesa kwa mifuko ya waporaji.
Kazi ni kubwa sana,
Yaani pesa hazitumiki vile ambavyo Mungu anataka zitumike.
vile alikusudia kabisa kabisa.
Hebu
Yani hiyo yani watu wametoa hiyo, sasa zimechaneliwa, ni matumizi ya mtu binafsi.
Binafsi.
Na alishangaa bwana kule Coast, mchungaji fulani pale mkubwa sana kweli kweli, ako na estate. Yani hiyo inaitwa estate ya fulani
Ala, ya mchungaji.
ya mchungaji, ni estate amejenga, yani hiyo estate yote ni yake.
Ala.
Yani nilishtuka sana. Kumbe bwana, hii si ni estate ya mchungaji fulani. Do, na mchungaji mkubwa kabisa. Yani wamefanya kanisa imekuwa kitega uchumi chao kabisa. Kwa hivyo maskini watu wa Mungu wanajitahidi kutafuta pesa ili waendelee kusustain kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu kumbe imekwama, tatizo mahali ambapo kunapelekwa pesa. Wale ambao wamewekwa pale ni waporaji, matapeli, wameenda kwa lengo la kujinufaisha, sio wajue vile watu watafikiwa na ujumbe. Kwa hivyo ndio unakuta kila kukicha inaendelea kudidimia, kazi ya Mungu inaendelea kuwa nzito, inadidimia, ni kana kwamba sasa giza linaendelea kuifunika ulimwengu wa kiroho, inaendelea kuifunika kwa sababu kutokana na viongozi ambao ni wapotovu, ambao wamekosa kuelewa kazi. Hata wengine wamekata tamaa. Viongozi unapowaambia kwamba Yesu anarudi, wanakushangaa, Yesu anarudiaje na mimi nimejenga hapa ghorofa? Yesu anarudi na kufanya nini? Yani ni kama yani uhubiria watu wawapatie joto, lakini mambo ya kurudi kwa Yesu hiyo hata haina haja, si ya msingi. Wale ni jinsi ndio nakuta saizi makanisa ya leo. Unajua huu mwaka saizi tuko katika huu ni mwezi wa tatu, kuota ya kwanza, si ndio?
Naam.
Hii kuota ya kwanza, yani stewardship seminar zenye zimepangwa tayari, kuota ya kwanza peke yake. Da. Yani hakuna yani wiki juma lile ambalo nasema kwamba sasa hii ni juma la unabii, hakuna. Ama le evangelical campaign gospel, hakuna. Lakini stewardship kila mwezi mara moja, kila mwezi mara moja stewardship. Yani watu watoe, watu waendelee kutoa mali zao.
Naam.
Lakini sasa pela pala, na unajua washiriki ni waaminifu. Washiriki ni waaminifu, wanajitahidi, wanaenda, wanatafuta, wanatoa pesa, wanasema kazi ya Mungu ni, kumbe hakuna.
Unajua ili swala kuu la kufanya kanisa kuwa biashara na kutumia pesa, na tutakuja kuzungumzia vile ambavyo hata Baraton University imeanguka na imeingia katika utapeli wa mwisho. Washiriki wanaambiwa bado wachangie kujenga shule ambayo sasa imetekwa na serikali
Yes, by the way, serikali sasa imeshachukua, maana imeona ikuanguka.
kwa sababu ya uongozi. Watu wamepora mali ya kanisa, na video hizo tutaziweka ili watu waweze kuangalia.
Hii ikiisha tunaweka hiyo video ndio tukuje tuizungumzie sasa.
Kwanza, yeyote ambaye ni mchungaji na anafanya biashara, ako na real estate, Amefungua mabiashara, wengine wanaendesha, wako na makampuni ya Uber,
Wengine mauba, wengine pikipiki, wameajiri watu, wameweka.
wengine wako na biashara za mashamba. Kwanza huyo hafai kulipwa na zaka tena. Inapatikana wapi? Anasema katika wacha nisome ya kwanza ni Acts of the Apostles page 336, ukurasa wa ngapi hii? Page 3, hiyo ni chapter 34.
Ukurasa wa 360 na ngapi? 66.
336. Anasema some have labored, who have labored in the ministry have failed of attaining success because they have not given their undivided interest to the Lord's work. Ati wanafanya kazi ya Mungu na wako na interest ama mawazo yao yamegawanyika mara ngapi?
Mara mbili.
Anasema hivi, ministers should have no engrossing interests aside from the great work of leading souls to the Savior. Hawafai kuwa na shughuli nyingine yoyo.
Yoyote.
Sijui kama unanipata. Anasema hivi, ministers cannot do acceptable work for God and at the same time carry the burden of large personal businesses, enterprises. Such a division of interests dim their spiritual perception. The mind and heart are occupied with earthly things, and the service of Christ takes a second place. Roho nabii inasema mchungaji yeyote wa conference mwenye yako na biashara zingine tofauti na kuwa mchungaji afutwe kazi na aende afanye biashara. Huyo ni tapeli, huyo ni mtu wa dunia.
Yaani achague ni kazi ya Mungu ama ni ya dunia.
Hey.
Maana nimeona mwingine pale Nakuru. Bana anauza kuku.
Hey.
Nauza kuku kabisa.
Hey.
Yaani anauza kuku na viazi hizi waru.
Hey.
Na ni mchungaji wa conference ameandikwa kabisa.
Huku anatumia zaka na huku pia
Na hiyo hiyo zaka. Kwanza kuna crusade ikapangwa.
hatari sana.
Zile pesa zilichangwa, ameweka biashara ya kuku na viazi anauza.
Eh.
Alafu baada ya kuhubiri anamwambia hebu subirini kidogo, subirini kidogo.
Eh.
Yaani tulisubiri mpaka leo tunasubiri.
Oh, nyinyi
Pesa zote zimepelekwa kwa biashara.
ala.
Mimi niliona nikashtuka nikasema na saa hii wachungaji wa Nakuru Conference saa hizi karibu wote wako na mabiashara. Wote saa hizi.
Sasa ni jambo la kuhuzunisha sana kwa sababu kazi ya Mungu imesimama, haiendi, iko na shida, huku washiriki wanatoa pesa, lakini pesa ambazo zinatolewa hazitumiki vile ambavyo Mungu amekusudia. Swali linakuja, unajua Wayahudi walikuwa na tatizo. Waliwaona viongozi wa dini wakaona hawa ndio wamechaguliwa, hii ndiyo sauti ya Mungu.
Ndio kila kitu.
Na hili jambo liliathiri sana taifa la Israeli kwa sababu hawakujua wakati Yesu alianzisha kazi tofauti. Hawakujua. Na ndio naona katika ministry ya Yesu mwenyewe alichagua mmoja awe anabeba pesa za kikundi. Watu wao wanaleta pesa za kuendeleza kazi, inaitwa self supporting ama ukipenda irregular line.
Yeah, ndio hiyo sasa.
Kazi ikaendelea. Kwa hivyo kazi iliendelea na Yesu akaendelea kuandaa watu watakaosimama na kupeana ujumbe wa mwisho. Yaani hiyo kazi ya Yesu ilikuwa sustained na watu wale walifunguka macho wakaona kweli. Yeremia anasema Mungu atakuja kuchagua wachungaji ambao wanampendeza yeye. Inamaanisha kuna wale watasalia kwa ofisini, lakini Mungu hayuko na wao kwa sababu ya uchaguzi waliofanya wao. Swali linakuja, ikiwa Mungu amekusudia zaka iweze kutumika kusupport na kusustain kazi, je, ni wachungaji peke yao wanafaa kutumia zaka ama wapewe zaka ama walipwe na zaka? Hapana. Roho ya unabii inasema wowote ambao wanafanya kazi ya kuhubiri na kupeleka ujumbe wa sasa wanafaa kupewa zaka, waipangie na waitumie. Ushahidi wa kwanza, mwalimu, anza na Biblia, ushahidi wa kwanza, alafu mimi natoa ushahidi.
Labda nianze na Biblia. Sasa ndani ya Biblia hebu tuone baada ya Yesu. Kwanza jambo la kwanza nafaa kuelewa ni kwamba Yesu alipokuwa duniani alijaribu kuingia katika system ambayo ilikuwa imewekwa na Wayahudi.
Naam.
Akajaribu kuingia pale, na unakuta alipoingia pale ile system ikamkataa. Ndio tunaona katika Luka 4 ule mstari wa 16 unapofika mpaka mstari wa 28, walimtoa nje alipojitambua, alipojiwatambulisha kwamba yeye ndiye aliyekuwa anamsubiria Masihi, walimkataa. Na kutoka hiyo hapo sasa ilibidi aende akachague Wanafunzi wale 12. Na alipowachagua akaweka treasury ambaye ni Yuda.
Naam.
Na lengo kubwa la ile treasury ni kwamba zile pesa ambazo walikuwa wangezipata kutoka kwa waumini, unaona?
Naam.
Wale waliona umuhimu wa kazi ambayo Yesu alikuwa anafanya inahitaji mahitaji, basi waliweza kusupport kupitia treasury ambayo ilikuwa ni Yuda. Matokeo yake kazi ikaendelea. Na tunakuta katika Desire of Ages wanasema kwamba watu kama Nicodemus walikuwa wana support hiyo kazi ya Yesu.
Naam.
Hawakuwa wanatoa kule kwingine, Independent ministry, wakawa na support.
Independent ministry. Naam. Naam.
Sasa baada ya Yesu ndio tunaona pia bado huo mfumo uliendelea. Ndio tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho nilikuwa nimekusomea katika part 1 kwamba ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume ati watu walileta zaka matoleo yao miguuni pa mitume. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 5 nasema kwamba lakini mtu mmoja jina lake Anania na Safira pamoja na mkewe aliuza mali akazuia, aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya dhamani yake, mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Akaleta miguuni pa nani? Pa mitume. Yaani kumbe vitu ambavyo walikuwa wanauza walikuwa wanaleta miguuni pa nani? Pa mitume, sio katika Sanhedrin.
Naam.
Kwa hivyo hapa kuna laini mbili hapa.
Naam.
Kuna regular line na kuna irregular line.
Kabisa.
Regular line Sanhedrin, irregular line ya wanafunzi. Ndio ilikuja ku counter attack, maana hii ndio Yesu alianzisha mwenyewe. Ika counter attack. Ndio mpaka wa leo Wayahudi wamegawanyika sehemu mbili. Kuna wale wanakubali Masihi, kuna wale wanasema hapana, Masihi hajakuja, tunaendelea na kuchinja na vitu kadha wa kadha. Na hivyo ndivyo historia hujirudia.
Naam.
Itakwenda mpaka dakika ya mwisho. Wale ambao wataelewa kwamba Mungu ameacha kufanya kazi na maconference, basi hao watakuwa katika sehemu salama.
Naam.
Lakini wale watasema conference ndio tutakuwa nayo mpaka mwisho, hiyo ni storm itakuja kubomoa saa hii hapa mbele. Inakuja kubomolewa, haiendi mahali. Naona?
Naam.
Hiyo ni sehemu ambayo tunafaa izungumziwe. Sasa ukienda pia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Naam.
Hapa ndio kuna maneno pia watu wanafaa waelewe. Unajua mambo mengine yanasomwa lakini sijui ni kwa nini watu wanapitia pitia hata katika stewardship hawafundishi.
Kijuu juu, kijuu juu. Naam.
Naona katika hii Wakorintho wa kwanza sura ya 9 anaweka mazingira vizuri katika mstari ule wa 7. Anaanza kwa kusema ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe?
Naam, naam.
Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Naona? Anaanza kwa kuuliza. Sasa swali linakuja. Unajua maaskari hapa, kile kitu Paulo anazungumzia ni kile kikosi ambacho kinapeleka ujumbe wa Mungu. Na ndio maana tunasema sisi ni maaskari wa Yesu. Tunapeleka, huwezi kuwa askari wakati upeleke ujumbe.
Kabisa.
Kwa hivyo yoyote ambaye anapeleka ujumbe, na sio ujumbe tu, ujumbe wa malaika watatu na tena ujumbe wa wakati.
Naam.
Huyo ni askari wa Mungu. Na kama ni askari, Biblia inauliza ni askari yupi anapeleka vile vile anakwenda kwa gharama zake mwenyewe.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo kumbe Biblia vile ukuhani ulibadilika, hata katika matoleo pia ilibadilika. Sasa sikia katika mstari wa 13, hapa ndipo pana maneno pia.
Naam.
Anaendelea kusema hivi kwamba hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekaluni. Hao ni makuhani, si ndio?
Naam.
Ndio leo kuna wachungaji. Kwa hivyo wana ruhusa kukula vitu vya manini? Vya hekaluni. Tunazungumzia labda zaka, sadaka, vyote vinatolewa katika hekaluni. Wale wanaofanya kazi katika madhabahu sasa. Anasema hivi, na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Unajua kuna hekalu na kuna madhabahu. Madhabahu mtu yoyote anaweza akasimama.
Naam.
Mbora ana ujumbe wa kuwalisha watu. Maana si wachungaji pekee wanasimama katika madhabahu.
Naam.
Naona? Haya, sehemu nyingine anasema kwamba katika mstari wa 14, na Bwana vivyo hivyo amewaamuru kwamba wale waihubiriwe Injili, wanaohubiri Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Wale wahubirio Naam.
wanaohubiri Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Sasa Injili itapata wapi riziki? Si ni hiyo zaka na sadaka?
Naam.
Kwa nini imefika mahali imegawa kwamba wachungaji ndio wanapata zaka peke yao? Hapa Paulo hajasema hivyo.
Naam.
Hajasema hivyo kabisa kabisa. Hebu ingia na hiyo sehemu, alafu pia nikuje nikuangalie kila sehemu kwamba
Unajua imenikumbusha Yesu alipoanza independent ministry, ilibidi arudi tena kwa hekalu aone kama kuna watu angalau wataona kweli.
umuhimu wa hiyo kazi yake independent ministry.
Hebu nisomee Mathayo 21:13 kwanza. Wapendwa, Yesu aliporudi kujaribu kufungua watu macho. Hebu soma mstari wa 12.
21
21:12 Mathayo. Sikiliza.
anasema hivi: Yesu akaingia ndani ya hekalu
Yesu akarudi kwa hekalu.
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
Alafu sasa angalia, hawa ni makuhani. Wamebadilisha mambo ya Mungu, imekuwa ni biashara vile inafanyika leo.
Biashara. Oh, na by the way historia hujirudia. Yaani vile leo kulivyo ndivyo kulivyokuwa.
Yaani watu wanaenda benki kuchukua tithe money milioni 5, watoe waende kuwekeza, kujinufaisha.
Kujinufaishia.
Yesu aliporudi akapata situation watu hawapeleki ujumbe. Alikuta watu wameingia kwa biashara. Sikia vile alisema.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Unaona? Kwa hivyo hao viongozi wa dini Yesu aliwapatia jina gani?
Wanyang'anyi.
Oh, kumbe si pastor tena.
Wanyang'anyi ndio jina Yesu ametumia.
Na leo ukiona viongozi wa conference wanapora pesa, unakutana na washiriki wanasema hapana, unajua usinyoshee kidole mti wa mafuta ya Mungu. Yesu alisema ni wanyang'anyi.
Unajua wale pia walikuwa wamepewa mafuta, lakini walipoenda kinyume na Mungu ile mafuta haikudumu, ilibidi wakuwe wanyang'anyi.
Lakini wanyang'anyi.
Unajua watu wanakosa kuelewa mambo kama hayo. Wakati unajua kama kwa mfano kama leo katika uongozi wa kanisa la Wasabato wanasema kwamba once you are elder you will be an elder until you die. Yaani hata kama ukiiba na wewe ulikuwa elder ukawekewa mkono utaishi kuwa elder. Si kweli, si kweli, si kweli. Watu wamedanganywa, hakuna quotation kama hiyo wala Biblia haisemi hivyo. Ukianguka huwezi kuwa once ulipakwa mafuta ukaanguka, basi story yako ikaisha hivyo.
Biblia iko clear, inasema na Mungu amewaita na kuwaweka katika kanisa, kwanza mitume, pili manabii, tatu waalimu, nne wachungaji, wainjilisti. Karama ni nyingi.
Ni nyingi
Na ukisoma Waefeso 4:11 ndio nzuri inanisaidia. Hivyo vipawa vyote vinatumika kwa ajili ya kulijenga kanisa.
ya kujenga kanisa,
Lakini hawa wamegawa, wanasema hapana, hii ndio iko special.
hii ya uchungaji peke yake, hii ndio iko special, hii zingine tupa kando.
Hapana.
Ndio wameua wainjilisti wengi, wameua wahubiri wengi.
Kabisa mwalimu wangu.
Maana mtu anajitoa anahubiri, hiyo ndio kazi kuanzia asubuhi, matokeo yake anashindwa. Maana sasa Biblia inasema kwamba mtu ambaye hawezi kulisha familia yake huyo ni mubaya kuliko yule mtu ambaye hata haamini. Sasa mtu anapiga hesabu, nimeenda kuhubiri kuanzia asubuhi, ndio hiyo wiki kila sasa hakuna kitu ninapata, familia inanidai.
Inakuwaje?
Sasa ina maana ili nisimkosee Mungu, wacha niache kazi ya kuhubiri, nitafute kazi nyingine ya kulisha, kusustain familia. Sasa kile kipawa kinauawa.
Kinakufa.
Wachungaji wanaona, wanasema, huyu ana kipawa. Sasa fanya aje? Wewe enda usomee uchungaji. Si kwamba wa encourage. Wasema sasa sikia, tukutafutie mahali pesa itakuwa inapata angalau tukulipie nyumba, tufanye vitu kama. Hawafanyi hivyo. Wanasema we fanya hivi, ingia kwa watu, hata tena wakulipie shule.
Waenda shule.
Wanasema ingia kwa watu, maana wewe umeona kipawa chako, waitishe pesa uende shule ndio ukuje upate zaka ya hii kanisa.
Dada White alisema hivi katika Manuscript Releases volume 17 17 MR, anasema hivi, sikiza kuhusiana na page 305. Anasema pale chini, anasema sikiza vizuri, those who give themselves to the ministry of the word of God, wale wanaojipeana katika ministry ya kufundisha na kuhubiria watu neno la Mungu, they enter a most important work, ni kazi muhimu.
Ni muhimu.
The gospel ministry is a high and sacred calling. Properly done, ikifanywa kwa njia ambayo inafaa, the work of the gospel minister will add many souls to the fold.
Inayofaa. Kabisa.
Sasa sikia mahali anaenda, sikiza vizuri.
Many have made a mistake. Wengi wamefanya nini?
Makosa.
In receiving credentials. Wamefanya makosa kwenda kupokea nini? Cheo na majina makubwa makubwa.
Vyeo.
Credentials. Wewe ni daktari.
Mpaka leo imeingia makanisani. Yaani mtu hawezi sema pastor fulani, Doctor so and so ndio pastor, pastor doctor.
Hey.
Yaani unashangaa tumekuja wapi? Graduation katika ceremony ama tuko katika kanisa?
Unaona? Hiyo ni vitu ambavyo tunafaa kuelewa. Waefeso 4:11 nasema Bwana amewachagua wengine katika makanisa, kanisa lake, na ameweka vipawa vyote. Na akimaliza Waefeso hiyo 4:11 pale anasema kwa ajili ya kulijenga kanisa ili liwe na umoja. Kwa hivyo si kipawa cha mchungaji peke yake.
Kimoja.
Ila hali watu leo wanafikiria hivyo na ni makosa. Kwa sababu tunapoendelea kuwa na dhana kama ile, hatuwezi kujua kazi ya Mungu imechukua mkondo gani sasa hivi, na tutawaacha watu ambao ni waporaji waendelee kupora, washiriki waendelee kutoa na wanapora, watu wanajinufaisha wenyewe. Yaani leo wanasiasa watapora duniani, waporee wananchi wa kawaida na watu wa kawaida. Alafu kanisani pia viongozi wa dini pia wanapo.
Wanapora.
Sasa nani mwizi mtakatifu?
Na ni wapi tutakimbilia usalama? Usalama wetu uko wapi?
Naam.
Dunia ina matatizo. Kanisani ndio sasa usiseme. Sasa usalama uko wapi?
Naam.
Lazima tutoke nje tuambie watu kulingana na ile Ezekieli ambao tumesoma. Ni lazima tukwambie, itafika wakati Mungu ataleta watu mmoja, anawachukua, si wote, si wengi, mmoja mmoja, anawaita mmoja mmoja. Baadaye anawapa wachungaji wanaompendeza Mungu moyo, si wanadamu, wanampendeza Mungu moyo. Hao ndio watalishwa watu na maarifa kama haya ambayo tunakulisha. Maarifa, maarifa. Maana kulingana na Malaki 2 anasema hivi.
Naam.
Malaki 2 mstari wa 7. Ili andiko huwa nalipenda sana, na wakati mwingi ninapolisoma najaribu kutafakari katika ulimwengu ambao tunaishi na hali halisi ya mambo yanavyoendelea. Kwa kweli huwezi ukapata jambo hili. Malaki 2:7 anasema hivi kwamba kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yapasa watu kuitafuta sheria kwa kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Lakini leo ujumbe ambao umebaki na makuhani ni tithe and offering. Hakuna ujumbe zaidi hapo. Hakuna. Hakuna. Sasa watu mpaka ndio imefika mahali hata kwenye makambi goli zinawekwa. Watu wanasema kwa sababu hakuna ujumbe, kila ambacho wanafanya siku hizi wanafanya aje? Wanaalika kwaya. Kwa sababu wanajua wenyeji wenyewe wanajua hawatakuwa pale. Watakuja kufunga tu makambi. Sasa wanaalika kwaya ikuje ijaze viti vya hiyo kanisa, wao wakienda kazi Maana wanajua hata ujumbe hakuna kwa hiyo makambi, hakuna ujumbe.
Kazini.
Ni kwaya ikuje iimbie wahudumu wenye watakuja, maana wahudumu wenyewe ndio ovyo kabisa, hawana chochote cha kupatia watu. Sasa inabaki ni mfumo, lakini Roho wa Mungu ashaondoka kule.
Ndio. Wakati Dada White alikuwa hai, aliona watumishi wa Mungu wanafanyiwa dhuluma. Maana wanahubiri, wanafungua makanisa mengi, watu wanabatizwa kwa wingi, lakini familia zao ziko maskini, watoto hawali, wake zao wanafifia. Dada White akasema katika Manuscript Releases Volume 2, maana watu walikuwa na dhana ya kwamba conference ndiyo storehouse na hapo ndiyo pesa yote inafaa kuenda. Dada White akasema hivi, Manuscript Releases Volume 2, chapter ni 13. Manuscript Releases Volume 2 page 99 paragraph 2 na 3. In fact, ningewa encourage washiriki ama mwenye anafuatilia, soma Manuscript Releases Volume 2, soma yote. Utaona pale maneno. Na anasema vizuri Dada White, in regard to the colored work in the south, kuna kazi inafanyika kule kusini. That field has been and is still being robbed of the means that should come to the workers in that field. Watumishi wa Mungu wanafanya, na hawa hawakuwa ni wachungaji, hawa walikuwa ni laymen.
Laymen.
Watu wa kawaida. Ukisoma Manuscript Releases itakupatia jina ya kwanza, Brother Shireman. Brother Shireman alifanya kazi kubwa ya kufanya church planting. Alafu conference, kwa sababu hawakuhusika na hawakutaka kumpa zaka ili asustain familia yake, Dada White akaona hiyo ni dhuluma na akasema hivi, sikiza. Anasema In regard to the colored work in the South, that field has been and is still being robbed of the means that should come to the workers in that field. If there have been cases where our sisters have appropriated their tithe to support the ministers working for the colored people in the South, let every man, if he is wise, hold his peace. Kuna wakina dada hapa waliguswa, wakasema sisi zaka yetu tunaona kuna kazi inafanyika huko, na tukiangalia conference hapa imelala.
Tunapeleka huko. Imelala.
Wacha sisi tuchukue zaka zetu tuwe tunapeleka huko kwa wale watumishi.
Tupeleke huko.
Viongozi wa conference wakaanza kuleta shida.
Wakaanza kuleta mapua
Oh, sasa mnafanya nini nini? Dada White akasema hold your peace, hebu shikilieni amani yenu, sikiliza. Na dada White akasema I have myself appropriated my tithe to the most needy cases brought to my notice. Hata mimi nimefanya vile hao kina dada walikuwa wanafanya. Maana nikiangalia watumishi wanafanya kazi kubwa uwanjani na hawana pesa, hawana chochote, mimi nachukua zaka yangu ninawapelekea. Sikiza. I have been instructed to do this, and as the money is not withheld from the Lord's treasury, it is not a matter that should be commented upon, for it will necessitate my making known these matters which I do not desire to do, because it is not best. Musije mkazungumzia mambo hayo viongozi wa conference. Hakuna mtu ameibia Mungu. Watumishi wanafanya kazi mzuri pale, na nyinyi hakuna kazi mnafanya. Tumeamua zaka yetu tunapeleka mahali tunaona kazi inafanyika, tunaona na macho yetu.
kabisa.
Some cases have been kept before me for many years, and I have supplied the needs from my tithe as God has instructed me to do. And if any person will say to me, Sister White, will you appropriate my tithe where you know it is most needed? I shall say, yes, I will, and I have done so. I commend those sisters who have placed their tithe where it is most needed to help do a work that is being left undone. Akasema pongeni sana nyinyi wakina dada, pongezi.
Pongezi, pongezi.
Mumefanya kazi mzuri, mmechukua zaka yenu mkapeleka mahali watumishi wanafanya kazi kubwa ili hiyo kazi iendelee. Hongera. Hiyo pesa haijapotea, imeingia kwa hazina ya Mungu. Sasa leo tuko Kenya, tusije tukaongea mambo ya 1915. Sisi tuko nchi ya Kenya 2022 na tunaongea kuhusu South Coast Field ambayo uporaji wa zaka unaendelea.
2022.
5 million, milioni 10, milioni 5, milioni 1, watu wanatoa pesa uwizi, na watu wanajenga manyumba, watu wanajenga maploti, na hawa ni wachungaji. Kwa nini wasishiriki? Washiriki wasije wakaona mambo haya, wakaamua vile wakina dada walikuwa wanafanya zamani, wakaamua kuweka zaka zao mahali kazi inafanyika, maana watumishi ni wengi Kenya hii, wale wanafanya kazi kubwa ambayo inaendelea na inaonekana, kuliko kusupport na kuweka pesa zetu mahali kuna wezi, wanyang'anyi ambao wanafanya kazi hiyo katika hekalu wakidai kuwa ni watu wa Mungu. Mtumishi.
Hilo jambo ni jambo la kuhuzunisha sana, na ni jambo la kuhuzunisha, maana hii uporaji ilikuwa kwa kipindi cha Yesu, na ndio maana Yesu akakataa mambo ya ile hekalo akaondoka. Pia vile vile, na kwa sababu historia hujirudia na hakuna jambo jipya chini ya jua. Kila ambacho tunajaribu kuhamasisha ni kwamba, mpendwa, mimi tunajaribu kukufungua macho yako ya kiroho. Wewe ambaye unataka ukweli, unataka ukweli na unataka kufuata ukweli, ungependa uingie katika ufalme wa Mungu. Lakini sasa wale ambao umewekewa kwamba waweze kukuongoza ili uweze kufikia ufalme wa Mungu, wamegeuka, wamekuwa wanyang'anyi. Lakini ili wewe ujue kwamba ni wanyang'anyi, lazima tukuje tukufunulie kwamba huu ndio utaratibu na huu sio utaratibu ambao unaendelea. Kuna video ambayo itafuatia ile ya Baraton, unajua nilishangaa sana. Yaani mnachangishwa kanisa mzima, dunia mzima, wacha Kenya.
Kenya.
Ile ilichangishwa dunia mzima wakijaribu kujenga ile structure, kumbe wanaenda baada ya miaka 3 wanaleta picha kutoka Amerika. Ati ndio hiyo tumemaliza. Tumemaliza. Kumbe hakuna kitu. Hakuna kitu.
Wezi.
Ni wizi umeendelea. Sasa leo imefika mahali inaporomoka, wameanza kuingia katika vyombo vya habari, wanaitisha michango, jamani kanisa vile vile shule yetu inaanguka, na ni wao wenyewe wamepora.
Shule ya kina nani?
Yaani unashangaa ni shule yenyewe imeenda imekeuka taratibu mpaka government inaishikilia kufikia sasa.
Mnahusisha washiriki, wanahusisha washiriki kwa uporaji wao, ati shule yetu.
Serikali ndo wanatumia CKC Hope Channel ile kuweza kupigia debe.
Hatari sana.
Jamani, hamasisha watu tu.
Na kumbe hata nilishangaa ati darasa fulani lile ambalo ni klasi ilikuwa ya mwaka fulani ilichanga
Milioni 4.
milioni 4 ikajenga, lakini matokeo yake oyu, oyu, oyu.
4. Inna lillahi.
Watu wame. Yaani mpendwa, kama unaendelea kutoa zaka yako ukipeleka kwa maconference saa hii, mimi naona kuonea huruma sana, maana unahusika katika dhambi. Kwa ufupi, wewe ni muhusika katika dhambi. Wakati unatoa sadaka yako, zaka yako, unapeleka conference, wewe unahusika katika uasi huu, unahusika.
Dada White anasema katika Spalding and Magan Collection, anasema hivi ukurasa 177, na hii ni series ya 1985 wakati wa kazi ya jamaa aliitwa James White. The Lord has blessed the work of James White which he has tried to do. Alikuwa anafanya kazi, na unajua James White hakuwa mchungaji.
Hakuwa mchungaji.
Kuna kazi kubwa alifanya in the South. Alafu conference ikaanza kupiga kelele, kwa sasa mnapeleka zaka wapi? Mnajua conference ndio inafaa kupokea zaka. Sikia. God grant that the voices which have been so quickly raised to say that all money invested in the work must go through the appointed channel in Battle Creek shall not be heard. Ati Mungu na aweze kuwazungumzia nyinyi, ili nyinyi ambao mnadhania kwamba pesa zote za washiriki lazima ziende kwa conference kwanza, mumekosea sana. Hiyo sauti haifai kusikika. Sikia. Alafu dada White anasema hivi, maana sisi tuko 2022, anasema the people to whom God has given his means, wale ambao Mungu amewapatia mali yake, mshiriki wa kawaida, are amenable to him alone. They are answerable to God alone. Hakuna conference inafaa kukuuliza.
Kukuuliza.
Anasema it is their privilege to give direct aid and assistance to missions.
Exactly.
Ni privilege yako.
Kwa hivyo kumbe
Ukiona utoe zaka yako upeane kwa sababu ya mission, Mungu ndiye you are answerable to God, sio conference. Na hakuna pesa imepotea kuliko kuweka pesa kwa wanyang'anyi na matapeli. Peana kwa mission ifanye kazi ya Mungu. Ndio dada wetu.
Yaani kumbe unaweza ukahifadhi zaka yako hata ya mwaka mzima, ukasema nimehifadhi pesa kiasi fulani cha zaka, nataka ni sponsor hii kijiji yetu haijapatwa na ujumbe.
Naam. Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo ama sehemu fulani ujumbe hujaingia, nataka nitafute watu ambao wanahubiri injili ya kweli, uwapeleke pale wafanye hiyo kazi na walipe na hiyo zaka imetumika.
Amina. Zaka. Amina. Kabisa. Yaani statements ziko katika roho ya nabii.
Ndio maana hizi vitabu haziuzwi. Badala wachapishe vitabu hizi, wanachapisha vitabu za Jesuits, kina Loyola, Ignatius na kadhalika. Unashangaa mbona vitabu za Wasabato zenyewe hazimo? Wameenda. Niliangalia kitabu kingine bwana, ati sijui inazungumzia mambo ya familia. Family life. Ama teenager. Ukiangalia kile kitabu, picha peke yake, wamama wasichana wamevaa malongi na nashangaa hii ni Wasabato ama ni mashahidi wa Yehova?
Hatari sana.
Nashangaa kabisa. Sasa ukijaribu kuuliza kitabu vyeti vyenyewe viko wapi? Nasema hiyo sasa havipatikani. Mbona hii ABC ni ya nini? Hii Advent Bookshop ni ya nini? Hii kwa hapa Kidube ya kuchapisha vitabu inafanya ni kazi yake ni
Ama pia imeporwa, tutakuja kujua.
ama imeporwa? Maana inafaa ichapishe vitabu kama Selected Message, Manuscript hizi zijae kwa washiriki.
Naam.
Kwa hivyo wameiondoa nuru wakaleta uongo. Maana wanasema once umeshaiondolea watu, maana sasa unajua watu wengi katika asilimia, tuseme kama asilimia 70 katika Wasabato hawana taarifa kuhusu vitabu za Ellen White.
Naam. Ndio naona kuna giza ya ajabu, giza iliyojaa Israeli wakati wa viongozi wa dini, watu walioheshimika ya kwamba wao they are the sole interpreters of the scriptures and the law.
Hawana. Kuna giza.
Lakini Yesu alipokuja kuanzisha movement ya kumaliza kazi, walibaki kwenye hekalu wakiangalia, maana hawakujua nini inafanyika. Na ndio naona hata sasa watu wengi bado wako na dhana ya kwamba uongozi wa conference na hawa viongozi ndio sauti ya Mungu. Hawajui kazi ya Mungu inachukua mkono tofauti
Yaani hata si ishachukua mkondo mwingine tofauti.
kabisa. Na ukisoma hiyo ni wapi yenye umesoma Yeremia? Hebu kwanza tujenge hiyo hoja kidogo ndio tuweze kumaliza.
Yeremia ile 3.
Rudia nionyeshe kitu.
Sikiliza, watu wanafaa waelewe pia jambo hili kwa undani, maana kuna mambo watu hawajapata kufunuliwa.
Na ni vizuri kuweza kuwafunulia pia ili wapate kuelewa kila ambacho kinakula dunia.
Naam.
Anasema hivi.
Soma hapo.
Mstari wa 15 nadhani kwa point. Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu.
Nani atapeana?
Mungu mwenyewe.
Kwa hivyo kipindi cha mwisho, kuna kipindi itafika Mungu ndiye anafanya appointment.
Mungu ndiye anafanya appointment, si uende usome.
Oh, kwa hivyo si ati wewe umefikisha wapi, umesoma mpaka wapi?
Una master una nini, hiyo haifanyi kazi.
Hebu tuangalie katika Last Day Events, tuangalie. Na wale wanasoma message ya Sanctuary, tutakuja na series ya mwisho in the Holy of Holies, tuonyeshe pale. Unajua pale kuna vifaa vingi.
Vingi.
Kuna sanduku la agano ambalo lilianza kuonekana 1844.
1844.
Wakaona Sabato, wakasonga na Mungu.
Movement, Yani ujumbe wakati ule ilikuwa ni Sabato.
Movement. Watu wakajua, Uadventista.
Wakasonga mbele. Lakini kuna wale walikuwa mana Sunday Hawakuona 1844 kile kilifanyika.
Kuna wale walibaki wakabaki. Maana ujumbe wa kwanza ulikuwa kwenye Ark of the Covenant. Wakaona amri 10, wakaona Sabato. Baadaye kukawa na ujumbe mwingine inaitwa nini?
Kuna mana, Kopo la mana.
Kopo la mana. Ujumbe wa afya ukaonekana.
Hapo inachuja watu.
Inaenda ikichuja watu pole pole. Sasa kuna kitu kimesalia mwalimu wangu kwenye patakatifu mno. Unajua ni nini?
Fimbo ya Haruni Iliyochipuka.
Fimbo ya Haruni iliyochipuka. Sasa hapo ndio kuna matatizo, maana Waadventista wengi hawataelewa wakati kuna chipuka na kazi ya Mungu mkondo unaochukua wakati historia ya dunia inafungwa.
Unaochukua.
Kuna unajua fimbo ikichipuka inachipuka kwa sababu kulikuwa na mzozo Israeli.
By the way, kulikuwa na mzozo.
Ni nani kiongozi?
Hey.
Hata sisi ni viongozi.
Mungu akasema hiyo mjadala wachana na tufanye hivi.
Mimi ndio ninaleta.
Nachagua.
Mimi ndio ninachagua.
Watu wanalala asubuhi, wanalala usiku, wakiamka asubuhi imeshachaguliwa.
Bas, Mungu akasema fimbo itakayochipuka huyo ndiyo kiongozi.
Na hiyo story ikaisha hivyo.
Tunaishi kipindi ambacho fimbo ya Haruni
lazima ichipuke.
inachipuka, na fimbo ya Haruni inapochipuka, Mungu anachagua viongozi
mwenyewe. Na ndio Yeremia inaingia hapo sasa.
Ndio, ya sasa Yeremia. Na mimi nataka Sasa hiyo ni series ambayo tutaleta baadaye.
Moja kwa moja. Tunataka kuileta hiyo ni sehemu sasa, tuseme labda sehemu ya 4 huko. Lazima fuatilia tu ujumbe huu. Sehemu kila kukicha tunakuwa tunaenda pole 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 pole.
Kabisa.
Dakika 40, dakika 30 hapo hapo hivyo. Tunafuata. Yaani wewe fuatilia.
Tunakuja part 5, maana part 4 tunaonyesha video.
So part 4 ni video by the way.
Ambayo ni nyingine ya uporaji.
Ile ya marathon ya uporaji bado. Watu wanafutwa kazi kwa sababu ya kusimama na ukweli. Mimi nilishangaa bwana, nilimuonea yule manager bwana wa ile Baraton University, nilimuonea huruma sana.
Amefutwa.
Amefutwa kwa sababu amesimamia, ameshika wezi. Na hajashika wezi kutoka nje, ameshika wachungaji wezi.
Kabisa.
Kujaribu kusimamisha, yeye ndiye alifutwa kazi.
Yaani contractor anayejenga manyumba Baraton ni kijana
ya elder. Kijana elder, most high mwenye ako kwa cheo kikuu. Na anajenga vitu shangala bangala.
Na pesa zinaporwa tu.
Unashangaa Pesa zinaporwa.
Haya. Sasa sikieni. Tutakuja part 5 tuanze kuweka mambo ya fimbo ya Haruni.
Hiyo lazima tusaidie
Inachipuka kuanzia lini? Tujue Mungu ameanza kuingiza watendakazi kazini kuanzia lini? Na Mungu anachagua viongozi watakaolisha watu wake maarifa na kweli kuanzia lini? Na pesa za watu wa Mungu zitumike kwa njia gani kuanzia wakati huo? Usikose kwenye mtandao. Tusome hii. Last Day Events. Imechukuliwa pia katika Testimonies to Ministers page 300. Ama ukipenda Last Day Events page 204. Anasema hivi. Ukurasa wa ngapi hii? Hii ni page 204. 204 pale chini. Topic inaitwa God will employ agencies that will surprise us. Let me tell you that the Lord will work in this last work in a manner very much out of the common order of things. Wacheni niwaambieni ya kwamba kipindi cha mwisho Mungu atafanya kazi kwa njia ambayo sio ya kawaida.
Ya kawaida.
Ndio njia ya kawaida ni lazima mkutano upangwe na board,
Upangwe na conference board, sijui nini.
Ipitishwe.
Ndio nakuta mara mingi tukiweka mikutano kama pale jana. Sasa viongozi wanakuja. Na hii board inajua. Board kashanga, we mzee nini mbaya? Hii mikutano haipangwi na board. Hii haipangwi na board. Ya board inaweza pangwa hata mwaka mzima. Ikipangwa. Lakini hii haipangwi na board.
Kabisa.
Hii haipangwi na board.
Hii
Hii uncommon sasa.
Out of the common order of things and in a way that will be contrary to any human planning.
There will be those amongst us who will always want to control the work of God, to dictate even what movement shall be made when the work goes forward under the direction of the angel who joins the third angel in the message to be given to the world.
Ehe. Ehe.
Ala, sasa point ndio hii. God will use ways and means. Mungu atatumia njia ambazo si za kawaida, by which it will be seen, itaonekana that he is taking reins in his own hands.
Kabisa.
Ati kuna kipindi itafika Mungu aingilie kazi, aseme sasa kila mtu kaa kando, wacha nilete wale nimechagua mimi ili kazi iendelee.
Ehe.
Matapeli wote, wezi, wakora, kaa kando. Mungu anasema ataingiza wengine kazini, na hawa wenye Mungu anaingiza si ati wameenda wamekuja na cheti, ati ameajiriwa. Hapana, ni watu wa kawaida
Naam. Pale chini.
pale chini. In the last solemn work, Great Controversy, ama hii First Testimonies volume 5 page 80 na page 82, anasema in the last solemn work, kazi ya mwisho, few great men will be engaged. God will work a work in our day that but few anticipate. Ni wachache wanaojua. He will raise up and exalt amongst us those who are taught rather by the unction of his Holy Spirit than by the outward training scientific institutions. Ati Mungu atainua watu ambao wamefunzwa na Roho Mtakatifu, sio tu hey.
Naona. Sio shule za kidunia, masayansi sijui ni hiyo, Mathiology hizo hakuna.
Hapana, hapana. Unaona? So hizi ni quotations ambazo ziko katika Spirit. Anasema the laborers will be qualified by the unction of his spirit than by the training of literary institutions.
Hiyo hiyo.
Wale ambao ni wahubiri watakaomaliza kazi watakuwa trained na Roho wa Mungu, sio tu mashule ambazo zimeinuliwa sasa. Hiyo ndio kitu dada White anajaribu kusema, mwalimu wangu.
Na tunatumai kulingana na dakika hizo Mungu ambazo ametubariki nazo, tumejaribu kufanya ziwe fupi fupi ili kwa mle ambaye anafuatilia asipate tabu sana kuona kitu ya masaa 3.
Naam. Naam.
Ndio maana tunataka tufike tamati katika hiyo sehemu. Tufuatilia katika sehemu ambayo inafuata.
Part 4 inakuja
Part 4 ni hiyo video tunaweka bado, na baadaye kuta part 5
ambayo tunaingia sasa kwa Aaron's Rod
Aaron's Rod, na ambayo tutaipiga nadhani katika, tutajaribu kuiunganisha pia tuone katika Mathayo 20 ile tuone vile Mungu anafanya kazi yake, wale ambao watakuwa ni wenye wamesimama hawana kazi, Mungu atafanyaje?
Sanctuary. Kabisa kabisa. Naam. Amina, amina. Amina.
Kwa hivyo tunaomba Mungu awabariki mnapoendelea kufuatilia.
Amina.
Usisahau kusubscribe katika hiyo YouTube yetu channel ambayo inaitwa
Naam. Present Truth Loud Cry Pioneer.